Hello?
Linda?
Yeah, mi ni Linda.
Ah, ni sawa, nilikuwa na shida na Kenzo, lakini sasa Kenzo hapatikani, ndio maana nikaamua kupiga huku kwako.
Yeah, mi ni mke wa Kenzo, haina shida.
Issue ni hivi, ni kwamba alinipa kazi ya nani ya kutafuta mteja wa nyumba. Sasa mteja ashapatikana.
Mteja wa nyumba gani labda?
Hujui vipi sasa? Hebu jaribu kuongea na Kenzo.
Nyumba gani ambayo inauzwa mimi mwenyewe mwenye nyumba sina taarifa?
Kwani hilo swala la kuuza nyumba limeanza leo? Hivi unajua hata chanzo cha LuluDiva na Kenzo kugombana ni nini? Ni hilo hilo swala la nyumba.
Hayo mimi hayanihusu, watajua wenyewe wamegombana kwa sababu gani. Ila mimi nimeshakwambia siuzi nyumba wala sitafuti mteja. Na mimi ndio mwenye nyumba.
Kwa nini hujui wakati mtu wa nje kama Lulu ilifikia level mpaka ya kugombana kabisa kwa ajili ya kuitetea nyumba, lakini jamaa amekomalia na hivi mteja nimempata mteja tena ana hela nyingi tu na anataka kuilipia hiyo nyumba bila hata kupunguziwa. Na mimi kama dalali ameniahidi kunipa hela yangu vizuri tu.
Ndo nimeshasema nyumba haiuzwi na wala sitafuti mteja. Kwa hiyo kama hautaki matatizo, naomba uache kutafuta mteja, wala sihitaji kuuza nyumba wala sihitaji kupangisha.
Sikia, we kama ulijui hili jambo unafikiri tunafanyaje?
Kaka, nimeshakwambia sitafuti mteja. Usitaki kujitafutia matatizo yasiyokuwa na msingi.
Basi ninachokuomba kitu kimoja. Fanya kama hujasikia kitu chochote.
Ndo nimeshakwambia siuzi nyumba. Kwa hiyo acha kutafuta mteja, wala sihitaji mteja wa nyumba yoyote.
Naomba tuishie hapo. Kweli, kweli. Bye.
Nimekaa nategemea mtu mstaarabu anapiga simu, anapiga simu, anaongea pumba pumba. Kenzo.
Hey, Diva. Sikia, sikia. Biashara yako nimemaliza. Nimekamilisha kila kitu fresh. Sasa niambie, hela yangu naipataje? Wapi? Hapo napapata. Nipo njiani nakuja. Nakuja.
Shikamoo.
Shikamoo na wewe. Maana mambo unayoyafanya sasa mwanangu, mimi utu uzima huu sijawahi kuyafanya hata siku moja.
Lakini mama, si nilikuwa naenda kulala kwa rafiki yangu. Mbona hivyo?
Wewe umeenda kulala kwa Albert na matenge ya mke wake ukavaa, si ndio maana yake? Hivi mwanangu Doris, unajua kwamba nilikuwa nakutegemea kiasi gani? Eh? Nilikuwa nakuona wewe ndio mwenye heshima, wewe ndio mwenye adabu zote. Lakini kumbe nilivyokuwa nafikiria ni tofauti. Unahangaika nini sasa mwanangu? Eh?
Lakini mama, nilikwambia tu nimeenda kumuona. Ndio ikatokea dharura nikavaa matenge ya kale ndio akanikuta. Lakini sijafanya vingine.
Hivi Doris, unahangaika nini mwanangu? Unahangaika nini mpaka unaenda kutembea na wanaume za watu? Eh? Mbona unajitia aibu, unajizalilisha? Kwa nini unapita mule mule anakopita dada yako? Eh? Nifikiri wewe utatulia. Utasubiri labda Mwenyezi Mungu atakuletea mchumba wako unampenda uolewe. Leo unaenda kutembea na wanaume za watu. Nimepigizana na kelele hapa na dada yako na wewe ulikuwa shahidi na ulikuwa unaniona. Na muda mwingine ulikuwa unanionea hadi huruma, tunakaa unanisii. Leo hii na wewe unaenda kufanya kama alivyofanya dada yako mwanangu. Kweli? Hivi umekosa nini wewe Doris? Eh?
Naomba nisamehe mama.
Sikiza nikwambie Doris. Kuanzia leo. Leo hii hapa tuliposimama. Ukija kunisababishia tena mimi nizalilike, niaibike, eh? Nitukanike kwa ajili yako, itakuwa mimi sio mama yako. Yaani utamtafuta mtu wa kumuita mama, lakini sio mimi. Na mimi Doris wangu nitakuwa nimeshamzika. Nadhani umenielewa vizuri.
Yeah, niko sawa. Choka tu.
Baby, I know you. Nini tatizo? Alafu, hebu don't stress yourself. Na hali yako hiyo unataka kujipa stress hii. Sio vizuri. Jaribu kurelax, sawa? I promise you, kila kitu tutasort out, mambo yote yatakaa sawa. Sote tutamaliza hili swala. Umenielewa? Trust me.
Kenzo, uligombana nini na Lulu?
Alikuja hapa? No, niambie alikuja hapa leo?
Nimekuuliza swali dogo tu. Uligombana nini na Lulu?
Naomba unijibu kama alikuja hapa. Alikuja hapa leo?
Kenzo, nimekuuliza swali dogo, unaongea mambo mengi.
Si ndio?
Huwezi kujibu swali?
Unamaanisha nini?
Uligombana nini na Lulu? Mbona siku hizi haji nyumbani?
Achana naye. Kuna mambo vitu kidogo aliongeongea vitu fulani hivi vya kijinga jinga, nikaona yule hatufai katika mahusiano yetu, kwa hiyo nikaamua
Haya mambo hayaelezeki.
No, kuna vitu tu aliongea vya kijinga jinga nikaamua kumpotezea.
Havielezeki.
Ah, okay. If you insist.
Kenzo, unaniambia uniambie?
I'm telling you. Aliniambia kwamba eti yeye kwa namna moja au nyingine.
Yaani tamaa zako za mali, utoke hapo uhangaike, mara unauza nyumba, mara unataka ufanye nini? Saizi na bibi yangu momo.
Mimi nataka kuuza nyumba.
Mwanaume una aibu wewe.
Nyumba ipi? Mimi?
Yaani kukaa humu ndani, umekaa kwenye nyumba nzuri, mbona uridhiki mpaka sasa uimiliki kabisa iwe ya kwako?
Linda, mimi niuze hii nyumba? Ndio alivyokuambia hivyo Lulu?
Una aibu wewe.
Ndivyo alivyokuambia Lulu?
Mwanaume una aibu wewe. Tena usipaniki, unampanikia nani?
Linda, mimi?
Yaani ufanye upumbavu wako afu bado uje hapa unipazishie sauti yako. Baba.
Mimi na wewe. I will never do that.
Familia na nani?
Siwezi kufanya kitu kama hicho mimi.
Huo ni aibu wewe. Unadhani taarifa zako sijazipata?
Taarifa gani?
Baba, hebu naomba Kenzo, Kenzo. Unatoka nje utoki. Nimekwambia sitaki kukuona humu ndani.
Okay, trust me. Okay, natoka. Nisikilize basi.
Kenzo. Usinishike. Una haya wewe mwanaume. Unakaa humu ndani tunakaa wote bado uridhiki. Mpaka na nyumba unataka kuiuza. Shame on you. Toka. Toka. Toka ndani kwangu. Kenzo. Nimekwambia uondoke.
Okay. Linda, unanifukuza mimi?
Toka.
Siku ya leo hapa ni sherehe, bwana mkubwa atamchukua mkewe, anaondoka na nyumbani na Kigoma. Maana sisi tulikuwa hapa tunasherehekea, tumeelewana? Baba, leta ngoma yangu, leta ngoma yangu baba.
Sorry, nimeingia bila kupata ruhusa yako. Nimepokea simu yako, nimeshtuka, sikujua ulikuwa unahitaji nini. Linda. Okay. This is not funny. Linda. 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 Please stop. Sipo kwa ajili ya mzaha. Linda. Linda. Linda, please wake up. Linda. Linda.
Linda, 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 Linda.
Pole sana.
Uke mwaka huko.
Tumefika.
Yaani uchovu.
Taratibu hapo.
Yaani uchovu leo sidhani kama nitakuwa nao tena. Hii ndio panado yangu.
Angalia na viatu na nani.
Unajua bwana, ukiwa na mtoto mzuri kama huyu, hupati malaria miaka 5 kwa raha zako.
Haya.
Twende mke wangu.
Haya bwana Mzange.
Haya baba. Ila kwa kweli mwanamume nimeshaingia kwenye fungate sasa. Haya. Hapa ndio kwako, karibu sana.
Kwa safari yote ulikuwa unaleta mije kuishi humu na wewe.
Kumbe wapi? Hizo dharau hizo unazozileta wewe sasa hivi, hizo ni dharau nakwambia.
Mimi hapa Sakina. Umenitoa kule uje kuniingiza humu. Baba uko peke yako. Cha kufanya, naomba kizigo changu niondoke.
Sakina,
Naomba mzigo wangu niende.